Cha kujua kwamba umetoa sadaka iliyomgusa moyo wa Mungu? Utajuaje kama sadaka niliyotoa leo hii imetingisha moyo wa Mungu? Huna haja ya kufunga na kuomba. Ukitaka kujua kama sadaka uliyotoa ina thamani na imegusa moyo wa Mungu, lazima ianze kutingisha moyo wako. Na ikitingisha moyo wako, lazima iache maumivu. Sadaka itakayoacha maumivu baada ya kutoa, hiyo ni sadaka yenye thamani na imegusa moyo wa Mungu. Ukimsaidia maskini, ukimsaidia mtu asiye na uwezo, ukimsaidia muhitaji ambaye hana hata uwezo wa kukulipa, kuna package utapata inaitwa heri. Kuna box utapewa ndani lina furushi inaitwa heri. Heri maana yake nini? Heri ni kibali maalum kutoka kwa Mungu. Special favor. Ukiwa na heri, kuna magonjwa wewe utaumwa. Ukiwa na heri, kuna mikasa wewe utaipata. Kwa sababu una heri. Heri ni baraka ambazo haziuzwi dukani. Heri ni upendeleo ambao unapewa, ambao tajiri hawezi kununua hata awe na mabilioni mangapi. Hataweza kununua. Lakini wewe utapewa bila gharama. Wakati wengine wakipata kansa na madaktari wameshindwa kujua chanzo kinachosababisha kansa, mpaka leo madaktari hawajui. Kila tafiti zimefanyika, hakuna anayejua virusi vya kansa vinasababishwa na nini, hawajui. Wewe kansa hutaipata. Kansa ikifika kwako itakuta umezungushiwa ile package ya heri. Maandiko yanasema ukijihusisha na watu wanyonge, Mungu atakuzungukia wewe na atahakikisha anakuzungushia heri, anakupa kibali, anakupa upendeleo, anakupa special favor. Magonjwa haya hatakushika. Wataumwa wote, wewe hautaumwa. Kwa nini hautaumwa? Kwa sababu wewe una utofauti. Wewe umeutingisha moyo wa Mungu. Wewe umeushika moyo wa Mungu. Ukimhudumia asiyejiweza, ukimhudumia mnyonge, umemhudumia Mungu mwenyewe. Kwa sababu huyu mnyonge anamwangalia Mungu tu. Haangalii kulia wala pembeni. Haangalii akaunti za benki, haangalii majirani, kwa sababu jirani gani anayemtaka maskini? Jirani gani anayemtaka mtu asiyejiweza? Tajiri gani anayemtaka mtu asiyejiweza? Kwanza ukienda wanakuangalia kama wewe ni maskini, unatupa kule. Ukienda kwenye makanisa mengine hata mkao tu wa kiti unakaa kulingana na hadhi ya hela ulionayo. We maskini afu unakuja ukakaa kiti cha mbele hapo. Kuanzia laini hii na laini hii na laini hii, hata ukiikuta haina mtu, usiweke makalio hapo. Hiyo ni maalum. Mwenyewe yuko Morogoro anakuja. Kiti kinakaa hapo, mwenyewe yuko Morogoro. We unakaa nyuma kule, sababu wewe una hadhi. Yesu anasema watu kama hao kwake yeye ndio priority. Ukiingia kwenye sherehe ya Yesu, watu kama hao ndio anawaweka viti vya mbele. Alafu matajiri wote anaweka nyuma. Na ndio maana kuna watu walichanganyikiwa wakati wanatoa sadaka hekaluni. Biblia inasema Yesu alienda kwenye chombo cha sadaka, akawa anachungulia vinavyoingia pale. Alipokuwa anachungulia pale, matajiri wakaona bwana, jamaa yuko pale anachungulia chungulia. Wakaongeza fuba, wakaongeza mzigo ili watumbukize mzigo ulioshiba. Jamaa aone kwamba kuna jamaa akapiga milioni pale. Da, kuna mwingine kaeka M5 karushia mule. Matajiri walikuja kwa kujinafasi, kwa kujisifu, wakatupia mizigo mizito mizito, mafungu manene manene. Lakini maandiko yanasema akaja mama mjane maskini wa kutupa, ambaye alikuwa na kasenti tu kasiko na faida, ambako huenda akawezi kununua kitu chochote, lakini ndio ilikuwa ya mwisho ya kwake, ndio ilikuwa imebakia, ambayo angeweza kusema jamani, mimi maskini, sasa nikitoa haka ndo kanauli kenyewe, nikitoa haka Ndio kachakula kakula leo, sasa nitakula nini? Kwa hiyo ngoja tu watoe wenzangu, mimi hata Mungu anajua, aka ndo kamwisho. Lakini mama anasema, Mungu, Biblia inasema mama yule alienda akakatupa kale kamwisho, akasema hata kama ni kwa mguu nitatembea kwa mguu, lakini aka kasenti kamwisho namtolea Mungu. Maandiko anasema Yesu alipochungulia mule akayaona yale maburungutu ya mamilioni ya matajiri, akaiona na senti ya mama mjane. Sadaka yako hata kama ni ndogo namna gani, unapoitoa kwa moyo, unapoipeleka kwa Mungu ukiwa umeimaanisha ndicho ulicho nacho, ina thamani kubwa mbele za Mungu. Na Mungu huwa anaona sadaka zetu zote tunazotoa. Tunaposema tusimame tumtolee Mungu, Mungu huwa anaangalia tumeacha nini, tunatoa nini. Sadaka, siku moja niliwahi hapa, sadaka inayochoma moyo, wale wanaokumbuka miaka michache iliyopita. Nikasema kipimo cha kujua kwamba umetoa sadaka iliyomgusa moyo wa Mungu. Utajuaje kama sadaka niliyotoa leo hii imetingisha moyo wa Mungu? Huna haja ya kufunga na kuomba. Ukitaka kujua kama sadaka uliyotoa ina thamani na imegusa moyo wa Mungu, lazima ianze kutingisha moyo wako. Na ikitingisha moyo wako, lazima iache maumivu. Sadaka itakayoacha maumivu baada ya kutoa, hiyo ni sadaka yenye thamani na imegusa moyo wa Mungu. Sadaka utakayotoa huku unachekacheka tu, yaani ni kama hamna kilichopungua, huoni kupunguliwa kwa uzito wowote, bado mifuko imejaa. Huenda hiyo sadaka ikawa ina uhusiano mdogo sana au iko mbali sana na Mungu, kwa sababu kuna chaini inafungwa kwenye moyo. Moyo wako na sadaka, kuna uhusiano mkubwa sana wa moyo na sadaka. Na ndio maana maandiko yanasema kule mbinguni zitakapokuweko sadaka zako, ndiko na moyo wako utakako kuwepo. Kwa hiyo kama kule mbinguni hamna sadaka, hujawahi kule mbinguni hamna rekodi wala hamna sadaka zako, alafu ukafanikiwa kufika mbinguni, asapo moyo wako sijui utakaa wapi. Maana maandiko yameshatoa instruction kwamba moyo wako, kiti cha moyo wako kitakaa mahali ambako sadaka zako ziko. Kwa hiyo unapotoa hapa, sadaka zako zinakutangulia kule. Ukifika kule, maana yake ni kwamba malaika watakuwa wanatafuta namba ya sadaka zako ziliko. Eh bana, huyu namba atoka Mbagala, huyu namba gani? Namba ngapi? Sadaka zake ziko kiti namba ngapi? Tumpeleke pale kwenye kiti chake. Malaika wanahangaika, tafuta, tafuta, hamna namba, hamna jina lako. Unafika kule, manake moyo uko una hang, uko standby. Jamani, wapi sasa, wapi? Ngoja, ngoja, ngoja. Uweke pale standby kwanza, tunatafuta kiti chake. Wapi? Kiti chako kiko kwenye mahali ambako sadaka zako ziko. Sadaka zako ziko kutangulia, huko ndio kiti chako kipo. Kwa hiyo manake ni kama kule mbinguni hamna rekodi, moyo wako utakaa wapi? Yesu aliona sadaka ya yule maskini, akatoa comment akasema, katika watu wote hawa huyu mama mjane ametoa sana kuliko wote. Na matajiri wakakasirika kwa sababu walikuwa na uhakika wa mafungu waliomimina. Walikuwa na uhakika hela walizomwaga pale. Kwa nini asitutetee sisi? Na maana hakuona sadaka yangu. Unapojitoa kuwahudumia maskini, unakuwa rafiki wa Mungu. Na ukiwa rafiki wa Mungu, Mungu anakuandalia special favor. Unapata magonjwa hayatakupata, maluelue mengi ya dunia hayatakushika. Utalala bila neti na bado utakuwa salama. Sisemi ukalale bila neti, lakini utalala bila neti na bado utakuwa salama.